Yesu aliona akuombee ulinzi,
And the question is, if Jesus requested for protection, and we don't know that we need protection, we don't.
lakini wewe hautambui kwamba unahitaji hili kubwa la kuomba Mungu akulinde, maana maadui zetu ni wengi.
Our enemies are many.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukiimba mwimbaji wa namba 112 katika nyimbo za wokovu,
When you sing the salvation song number 112, the first verse says,
ile verse yake ya kwanza inasema, seme ulinde roho na nafsi yangu chini ya damu ya Yesu Kristo.
protect my spirit and soul under the blood of Jesus.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Seme ulinde roho yangu na nafsi yangu chini ya damu ya Yesu Kristo.
Protect my heart and my soul under the precious blood of Jesus.
Ni kwamba tunatembea ndani ya ulinzi, tunafunikwa na damu ya Yesu Kristo.
We always walk under protection. We are covered by the blood of Jesus.
Yesu ni mwamba ambao umepasuka, ndani yake tunajificha.
God is the solid rock in which we are hidden.
Kama leo unatembea unaringa, kama leo wewe una survive na mashambulizi ya nguvu za giza, ni kwa sababu ya ulinzi wa Mungu ambao uko juu yako.
If you boastful walking, if you survive all the devil's arrows, it's just because of God's protection over you.
Si kwa nguvu zako, hapana.
It's not by your own, it's not by your power.
Si kwa uwezo wako, hapana. Wewe si mjanja kuliko wengine, lakini neema ya ulinzi imekuangukia.
You are not wiser than others. It's just the grace of protection is over you.
Ndio maana uko na survive mbele ya maadui zako.
That's why you are surviving over your enemies.
Haleluya.
Amen.
Ni kwamba ulinzi
That protection
ni hitaji la kila mtu, na sio tu wa Kristo.
is a request for everybody. As in not only the Christians, even rich people.
Matajiri, kitu cha kwanza wanaanza kufanya ni kutafuta walinzi.
The first thing they ask is to request for bodyguards.
Wanasiasa, jambo la kwanza wanatafuta ni kutafuta walinzi.
The politician, first thing is they look for bodyguard.
Kila mtu anahitaji kubwa kama hili.
Everybody has a big need like this.
Sisi kama kanisa tunahitaji kubwa kama hili.
As the church, we also have this big need.
Amen, amen. Kwamba Mungu atulindie kondoo na atulinde na sisi.
That God may protect the sheep and pastors, because we got many enemies.
Maana maadui ni wengi ambao malengo yao ni kuharibu, malengo yao ni kuua, malengo yao ni kuangamiza.
Their plots, their plan is to destroy us. Their plan is to kill. Their plan is to destroy.
Lakini tukiwa chini ya ulinzi wa Yesu Kristo tutaendelea kuwa salama.
But if we are under protection of Jesus, we will keep on being safe and sound.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
Therefore,
watu wengi wamejisahau
many people have forgotten themselves
na hawana muda wa kujiombea Mungu awalinde.
and they don't have time to pray for themselves.
Wao wanadhania kwamba tuko salama.
They just think like we are safe and sound.
Yeye akilala na amuka, akienda anarudi, anaona kama maisha yako kawaida, lakini si kweli.
When you sleep and wake up, you go and come back. You just say this is normal life, but it's not real.
Sisi ni watu ambao tunawindwa mchana na usiku.
We are being chased day and night.
Tusome Zaburi ya 124 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Let's read 104 Psalms,
Zaburi 124 mstari wake wa kwanza
104 first verse, Psalms.
hadi wa tatu. Wewe ambao uko unajisahau kujiombea ulinzi, wewe ambao huoni kama ulinzi ni jambo la maana katika maisha yako.
The one who is failing to pray for protection, the one who is just taking protection as normal in your life.
Amen, amen.
We are reading the book of Psalms 104, chapter 1 up to 3.
Mi
Tunasoma kitabu cha Zaburi sura yake ya 124 mstari wa ngapi?
wa kwanza hadi wa tatu.
First and up
Tunasoma ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
for sure.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana ambaye alikuwa pamoja na wewe,
If God hadn't been on your side,
Israeli na aseme sasa.
na uniambie.
now tell me.
Aha.
Mbili yake. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu.
Ndio.
Papo hapo maji yangalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu.
Atia hapo. Amen, amen.
Amen.
Wanakuuliza
They are asking you a question.
wewe ambaye unaona kama hauhitaji ulinzi, wewe ambaye hauna muda wa kujiombea Mungu akulinde, wewe ambaye hauombeaki watoto wako Mungu awalinde wanapoenda shuleni, wewe ambaye hauombei kazi yako ambayo unayo, wewe ambaye hauombei kanisa unaliongoza.
The one who is just saying you don't need protection. You don't have time for praying for protection. You don't pray for your kids when they are going to school. You don't pray for your job. You don't pray for the church you are leading.
Swali linakuja, kama Bwana asingekuwa upande wetu,
This is the question. I didn't mean that the Lord was not on our side.
na useme sasa.
Say now.
Amen, amen.
Amen.
Kama Bwana hangekuwa pamoja na sisi leo, kama hili kanisa haliko hai, Kama leo unaishi ni kwa sababu Mungu anakuzingira, anakulinda.
If the Lord was not on our side, this church couldn't have Survived. If you are alive, it's just because God is surrounding you.
Lakini wewe hautambui kwamba unaishi kwa sababu ya ulinzi ambao Mungu amekuwekea.
As we don't know that we are alive because of protection of God over our life.
Amen, amen.
Amen.
Tusiishi kwa kujisahau.
We should not live by forgetting ourselves.
Tuishi kwa kujua kwamba kama leo niko hapa, ninazungukwa na kundi kubwa la maadui.
We have to live and be aware that we are surrounded by enemies.
Usiku na mchana kuna wale ambao wanatamani waangamize maisha yangu.
Day and night, people are planning to destroy your life.
Lakini kwa sababu ya ulinzi wa Mungu ndio maana na survive.
But because of God's protection, that's why we're still alive.
Amen, amen.
Amen.
Labda unaweza kujiuliza, sasa pastor,
Maybe you can ask yourself, Pastor,
kwa nini ninahitaji ulinzi?
why should I need protection?
Mbona naona niko sawa?
But I'm just feeling well.
Acha nikwambie kuna vitu ambavyo vitakusaidia kujua kwamba lazima hiki kitu iwe ombi lako kama hitaji lako kubwa la kujiombea.
There are something that will make you know that this protection should be your first priority need.
Kuna sehemu kama vile ngapi katika maisha yako ambazo unapaswa kuwa careful, uchunge sana, maana adui analenga hizo sehemu.
We have several areas in your life that you have to be very careful. Our enemies are targeting that place.
Ni mzuri ukazitambua ili kwamba ukeshe sana na uwe na ulinzi wa kutosha katika maisha yako.
It's good that you are aware so that you should be always alert and have enough security in your life.
Amen, amen.
Amen.
Nitakuwa na sehemu tano ambazo nitagusia ambazo zinaweza kusaidia ukeshe kwa ajili ya hizo sehemu, maana adui anaweza kuingilia hapo na akangamiza maisha yako bila wewe kujua.
I will be talking about 5 points that will help you to always be alert, because the enemy can get from there and completely destroy your life without knowing.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Sababu ya kwanza ya wewe kufanya kwamba unahitaji ulinzi
The first thing that you need protection
ni kwa sababu ya mishale ambayo inarushwa kwako mchana na usiku.
is because of arrows that is being thrown to you day and night.
Some Zaburi ya 91 mstari wake wa 5.
Let's read
Zaburi 95, 91 mstari wa 5
this 61 Psalm, 61 Psalm,
Tunasoma kitabu cha Zaburi
91,
sura yake ya 91
91, yep.
na mstari wa 5.
na mstari wa 5. Inasoma ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Amen.
Hautaogopa hofu ya usiku wala mishale inayoanguka mchana.
You shall not be feared with night or the arrows during the days.
Ni kwamba kuna mishale ambayo inatupwa.
Therefore, we have arrows that is being thrown.
Mishale ni kama vile nasema mkuki.
The spears.
Mikuki inarushwa juu yako.
The spears are being thrown on you.
Usiku wanarusha mishale, mchana wanarusha mishale.
Day they throw the arrows, and night they throw arrows.
Unapotoka wanakurudisha mishale.
They always throw arrows.
Unapolala wanarusha mishale juu yako.
When you sleep, arrows on you.
Mishale ni nini?
What are arrows?
Mishale ni mambo mabaya ambayo yanakufikia kighafla na malengo yake ni kurarua, kumaliza.
Arrows, those bad things happen to you, and the purpose is to destroy you.
Mtu hakutegemea jambo fulani linakuja kighafla katika maisha yake.
You didn't expect anything bad, but it just comes suddenly.
Labda alikuwa anatembeza gari, kwa bahati mbaya mshale ukapigwa na akafanya ajali na mtu akatoweka kafa.
Maybe you were driving, and one of the arrows were thrown, and you involved in an accident.
Mtu alikuwa mzima anatembea, anaanguka kighafla, mtu anafariki.
You were just alive, and from nowhere you just fall down and pass out.
Mishale ni matukio mabaya ambayo yanatufikia kighafla na hatukutarajia.
Arrows are all those sudden occurrences in our lives.
Kwa hiyo ujue kwamba adui yako anatega kila namna
You have to know that your enemy is trapping you in every way,
na hakupatii muda kwamba utafakari useme naona dalili kuna mambo mabaya.
and they don't give you time to meditate.
Anafanya kisirisiri, wewe kwa kushtukia hauko tena ndani ya ulinzi, na mara moja unashikwa na ule mshale na kubeba.
They just do it in a secret so that you come suddenly and you find yourself out of protection, and suddenly you be targeted by the arrow.
Kwa hiyo unapaswa kukesha, kwa sababu kuna mambo ya kighafla ambayo yanaweza kukupata bila wewe kujua.
So you have to be alert because we have certain things that can happen to you without knowing.
Ndio maana usiruhusu hata siku moja ukasema mimi kwa huu muda kwanza natoka,
That's why you should not allow any day to say that this moment I have to relax.
nitajilinda mimi mwenyewe kwanza.
Let me protect myself first.
Wakati wewe unaamua kutoka, labda adui yako ndio wakati atakurushia mshale
When you decided to leave, maybe that was the time the enemy will target you with an arrow, and you'll be perished without knowing.
na unaangamia bila wewe kujua. Kwa hiyo ujue kwamba kuna mishale ambayo haikupatii muda wa kujiandaa, inaweza kurushwa wakati wowote.
You have to be aware that we have some arrows that don't give you time to prepare yourself.
Kwa sababu hiyo unahitaji ulinzi.
Any time can be thrown, and that's why you need protection.
Amen, amen. Haleluya kanisa.
Amen.
Sababu ya pili ambayo Itakufanya wewe unahitaji ulinzi,
A second thing whereby it you need you to be protected, because you are a sheep in the middle of wolves.
kwa sababu wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Luka sura 10 mstari wa 3.
Luke
Luka sura 10 mstari wake wa 3.
chapter 10, verse 3. Luke.
Karibu msomaji. Haraka haraka.
Faster the reader.
Wanatupatia 30 minutes. Amen. Saidia huyo dada na sauti nzuri lakini msaidie microphone. 10:3 nasema nini?
10:3, the book of Luke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ya, tunasoma Luka mstari wa 3. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema, nendeni angani
Nendeni angalieni.
na
I have sent you like sheep among the wolves.
Sijui kama vijana wetu wanajua mbwa mwitu.
I don't know if you know wolf.
Hata niseme kwamba mbwa au dog.
Let's say wolf. Wolf.
Dog.
It's like a wild dog.
Seme sisi ni kama vile kondoo
We are like sheep
ambayo inatembea katikati ya mbwa mwitu.
among the wolves.
Ni kama vile panya ambayo iko katikati ya paka, pusi.
We are like rats in the middle of cats.
Mungu anasema seme muwe waangalifu, kwa sababu ametuweka katikati ya mbwa mwitu.
And God said, we have to be watchful because we are among wolves.
Mbwa mwitu wana malengo ya kuharibu kondoo.
Wolves have purpose of destroying the sheep.
Mbwa mwitu ni shetani.
Wolves is Satan.
Tunaishi na wajumbe wa shetani katika maisha yetu.
We are full of Satan's messengers in our lives.
Hao hao ndio wa neighbors wako.
And the same people are your neighbor.
Hao hao ndio mnatumika nao.
The same people are your workmates.
Hao hao ndio mnasoma nao.
The same people are your classmates.
Hao hao ndio marafiki zako.
The same people are your friends.
Hao mbwa mwitu.
They are wolves.
Na uenda huko peke yako kama kondoo katika wale wote.
And maybe you are all alone in the middle of wolves.
Wanaokuzunguka ni wengi sana, lakini wewe uko kondoo ambao katikati ya zile mbwa mwitu.
Those surrounding you are many. You are sheep among the wolves.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Unaweza kuwa mtu mmoja kati ya watu 100 ambao ni wabaya,
You can be just all alone among 1,000 people who are bad.
lakini kwa sababu ya neema ya ulinzi wa Mungu
But because of the grace of protection of God,
utaishi nao na ni wabaya, wanakuchukia, lakini hakuna siku watakupata.
you will live with them
Amen, amen.
with safety.
Utakula nao na watakufanya kitu.
You will eat with them without doing anything.
Amen, amen.
Amen.
Wewe watakuonea wivu kwa sababu umepata watoto, unawalea, wanaoa, wanaolewa, na wanakuwa na chuki kwamba wangekuangamiza, lakini wewe kama kondoo ya Mungu unaishi nao na unakomalisha, wanaoa, wanaolewa, wanasoma na maisha yanaendelea.
They'll be jealous of you because you have kids, they are getting married, and they have planned to destroy you. But you, as God's sheep, you do everything and everything will be well with you.
Amen, amen. Kwa hiyo sisi ni kondoo ambao tunaishi katikati ya maadui ambao wanaitwa ni mbwa mwitu, lakini hawatuwezi kwa sababu ya ulinzi wa Mungu.
We are sheep among enemies, and those enemies are wolves, and they will never succeed due to God's protection.
Mimi nakumbuka baba yangu siku moja alipata tukio moja na tulikuwa pale nyumbani.
He remember one day, they are 12 in their house, and 3 of them pass away, and they remain 9.
Mama yangu alizaa watoto 12. Kwa bahati mbaya watatu wakafariki, kukabakia 9. Sasa kwa miaka yote ambayo tumeishi mpaka leo hii, hao 9 wangali hai.
The 4 years they have been living up to now, those 9 are still alive.
Lakini wakati tungali vijana kama miaka, niko na miaka kama 10 wala 10 na,
When they were young, like 10 years,
kuna mtu mmoja alikuja nyumbani. Mkubwa wangu anaweza kukumbuka hiyo habari.
a certain person come to their home,
Huyo baba akaja akamuuliza baba yangu swali.
and the father asked his father question.
Akamwambia, baba, nahitaji unisaidie.
I need you to help me.
Ni dawa gani ambayo unayo ambayo unalindaka yemwa hao watoto wako?
Which charms do you use to protect these kids?
Maana kwa miaka yote ambayo tunaishi na wewe hapa,
For all those years we have been living together,
hatujawahi tunaona sanduku ya kwenda kuzika mtu katika jamaa lako.
we have never seen a coffin, maybe someone has died in your house.
Na hili tumeliona kama sio jambo la kawaida.
And this, we don't see it normal.
Wewe kuna kitu unacho ambacho kinakufanya uwalinde hao watoto wako na haujawahi kuzika tena wakati tunaishi na wewe.
You got something that always protects your kids, and you have never buried any of your kids.
Baba alimwambia, unisubiri hapa, nenda nikuletee dawa ninayo ambayo ninachungaka yeye hii familia yangu, na ndio maana haujaona hata mtu mmoja siaziki.
And the father said, wait for me here. Let me bring my charms, the charm that protects my family. And that's why you have never seen a funeral or on my door.
Baba aliingia chumbani, alikuwa na mpanga ambao alikuwa anaitwa sina makosa.
And the father get into the room, and he had a knife called Unfaultless.
Sasa alichomoa ile mpanga, ule baba anakaa msalo, akapitisha chini hivi.
And when he take the knife, run.
Ule baba karibuni apita kwenye dirisha akakimbia.
And when the father was there, escaped.
Akamwambia, si niliomba ulinzi?
You ask for protection.
Kumbe nyinyi ni maadui.
So your enemies.
Hamfurahii kuona mimi siafisha.
You are not happy that I've never lost a child.
Akatambua kumbe ninaishi na maadui, nafikiri ni watu wazima, kumbe ni maadui.
And that's when he know that I'm among enemies.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nakwambia wewe ni kondoo ambao unaishi katikati ya mbwa mwitu.
That's why I'm telling you, you are a sheep among wolves.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na ulinzi.
You need protection.
Wewe ukiona unalala, unaamuka, unaenda, unarudi, usifikiri kwamba maadui zako wako wanafurahi.
If you sleep, you wake up, you go and come back. You don't think like other people are happy of that.
Kuna wengine wako wanacheka kicheko cha kusaga meno juu yako.
Some other people are grinding teeth.
Lakini kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, ni kondoo ambayo Mungu anailinda usiku na mchana, ndio maana tunaishi.
But because you are a child of God, being protected by God day and night, wave to the Lord, wave to the Lord, the protector, day and night.
Pepea Bwana, sema asante kwa Mungu ambaye anaendelea kulinda usiku na mchana. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji ulinzi kwa sababu wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Therefore, you need protection because you are sheep among wolves.
Sababu nyingine ambayo inakufanya kwamba unahitaji kuwa na ulinzi ni kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho.
And another thing, another reason for protection is that we are living the end of time.
Watu wamekuwa wabaya, wenye chuki, wenye fitna, wenye roho mbaya. Soma Timotheo wa pili 3:1.
People have become very wicked. People have become very wicked.
Timotheo wa pili sura 3 mstari wake wa kwanza.
2 Timothy chapter 2
Nyakati ambazo tunaishi haziko zile za zamani.
is not those last time. We are living last time.
Watu wa leo hawana huruma.
People nowadays, people, they have no mercy.
Kukuua wanaweza kuua wakati wowote.
They can kill you anytime.
Kukutendea mabaya wanaweza wakatenda. Soma
To do wicked to you, they can do it anytime.
Tunasoma Timotheo wa pili 3 mstari wa 2.
wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza.
tunasoma katika jina la Yesu
2 Timothy.
Amen.
Kristo. Inasema, lakini ufahamu neno hili
Ndiyo. Lakini ufahamu neno hili
Be aware of this,
ya kuwa siku za mwisho
ya kuwa siku za mwisho.
that the last days,
kutakuwako nyakati za hatari. Amen.
Amen.
it will
Seme utambue kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari.
be aware that the last time it will be very dangerous.
Watu kuua mtu na wanamkula hivi haiko tena shida.
Killing people and eat them alive is not a problem.
Ni jambo ambalo hatukuwahi kuliona kwamba nyama ya mwanadamu inaweza kaliwa kama nyama ya mnyama.
We've never seen that. That human meat can be eaten just like
Watu wanaweza wakakuua wakakuchoma, hawana huruma na wewe.
people can kill you and roast and grill you.
Kukutendea mabaya si jambo ambalo ni ngumu kwao, kwa sababu tunaishi nyakati ngumu, nyakati mbaya ambazo mtumishi Paulo alimwandikia Timotheo mwanaye kwamba utambue nyakati hizo zitakuwa nyakati mbaya.
It's very easy to do wicked to you because we are living hard times. Very bad time that Paul wrote to Timothy. Be aware of these last days.
Watu watakuwa wabaya wa kupindukia.
People will be very wicked.
Watu watakuwa na chuki ya kupindukia.
People will be very jealous, hatred.
Mtu anakuchukia kwa kitu cha bure tu.
People will just hate you for nothing.
Mtu anakuchukia tu kwa sababu wewe uko natumika, yeye hatumiki.
They will just hate you because you are working.
Haiko mie ndo nilituma usipate kazi.
I'm not the one who make you jobless.
Mtu anakuchukia kwa mambo ambayo ni ya hovyo kabisa.
People just hate you for no reason.
Tambua kwamba chuki hizo zinatokana kwa sababu tunaishi nyakati mbaya.
Be aware that the hatred is coming from the last days.
Watu hawana huruma na mwingine.
People are merciless.
Unafikiri watu wanakuonea huruma, huyu baba, huyu mama, huyu mtoto.
You think like people are feeling mercy, sorry for you. This mother, when they turn back, they say, this one will feel it.
Wanapogeuka wanasema katakoma huu mwaka, lakini nakwambia hakuna mwaka atakoma, tutaendelea kuwa hai. Jina la Bwana lipewe sifa.
She will feel it.
Amen, amen.
Amen. Nothing will happen.
Amen, amen.
Nothing will happen to you.
Majaribu yaimiza Mkristo katika safari ya kwenda mbinguni.
The temptation encourage.
Sema mwenye haki hata kama ataanguka mara saba atainuka tu.
The righteous shall fall 7 times and he shall rise again.
Amen, amen. Hata majaribu yaje, yatakuja, yatapita na tutakuwa wazima.
Temptation shall come, they will come and pass.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu tunaishi nyakati mbaya,
Because we are living awkward time, you need protection, God's protection over your life.
unahitaji ulinzi wa kimungu juu ya maisha yako. Amen, amen.
Amen.
Sababu ya nne ambayo itakufanya wewe uombe, ukeshe sana, uhitaji ulinzi,
And the fourth reason for you to be alert
ni kwa sababu kila siku imejaa maovu.
is because daily,
Kila siku inayoitwa leo imejaa maovu mabaya.
every time, every day is full of wickedness.
Soma Mathayo 6:34.
Let's read Matthew chapter
Mathayo 34, 6:34.
24:6. Matthew 24:6.
Kwamba tunahitaji kuwa na ulinzi kwa sababu kila siku mabaya yamejaa.
Matthew
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake
44.
6:34.
34. Tunasoma
Soma.
6:34.
Nasema Mathayo sura 6 mstari wake wa 13.
6:34 Matthew
30.
Yes.
6:34.
Tunasoma ni kwa jina la Yesu Kristo.
Mwasaidie kila mtu awe na microphone, pana hii ya kushinda mnakawia kawia.
Naye aliposhuka mashuani,
Inasema hivi, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Fuata sasa.
Don't.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Seme yatosha kwa siku maovu yake.
It's enough for a day.
Kwamba kila siku unapoamka asubuhi kuna maovu ambayo yameandaliwa kwa ile siku.
Every day, when you wake up early in the morning, wicked is being prepared for you.
Mjinga, kama utakuwa mjinga, wewe unapoamka unanyoosha misuli yako, unasema nasikia niko na afya, unavaa viatu, unavaa nguo, unajiandaa, unaenda kazini, unasema siku iko salama.
If you be a fool, when you wake up in the morning, you just stretch yourself and you say, I'm healthy. You just wear your shoes and put on your clothes and prepare yourself, go to work and say the day is good.
Wengine wanaangalia kwa mambo ya weather, anaangalia kwenye simu anaona leo hakuna mvua, anaangalia wanamwambia leo hakuna ajali barabarani, barabara iko sawa.
And other people just look at the weather forecast and say everything is good. There's no accident, there's no accident, the roads are good.
Anapoondoka anafikiri kwamba siku iko salama, anaenda kutwa na maovu na mabaya.
And when you leave, you think like you are safe. And by that time you find a wickedness and you find problems.
Ndugu, nataka nikwambie hivi, kama ungekuwa mwerevu,
Therefore, my brethren, let me tell you, if you are wise,
ungekuwa unaamka kila siku asubuhi
if you are wise enough, whenever you wake up early in the morning,
kabla wewe haujaenda sehemu, yani mguu wako kutoka kwenye kitanda unakanyaga chini.
before stepping out, first of all, kneel down and thank the Lord and tell God, I know that today is wicked.
Jambo la kwanza, piga magoti, mwambie mshukuru Mungu kwanza. Baadaye mwambie Mungu, najua siku ya leo imejaa maovu, lakini unilinde nitokapo na nirudi yapo.
Protect me wherever I go and whenever I come back.
Amen, amen. Usifikiri kwamba siku imejaa mema mazuri tu.
Don't think like
Kama vile Yesu amekuandalia mazuri, na shetani naye amejaza na mabaya.
everything is good. As Jesus is preparing you good things, Satan also is planning evil against you.
Kwa hiyo uamke asubuhi ujue kwamba ile siku kuna mabaya ambayo yameandaliwa juu yako kwa hiyo siku.
Whenever you wake up in the morning, you have to know that wickedness has been planned, because the day is wicked.
Kwa sababu hiyo siku imejaa maovu, unahitaji kuwa na ulinzi wa kimungu.
You need God's protection.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Wakati mwingine tunatembea kama vipofu, hatuoni hata kama tuna macho.
Sometimes we walk blindly.
Hauwezi kujua matukio ambayo yatatokea mbele zako hata kwa dakika moja.
You don't know what will happen in a minute.
Na wakati mwingine wanachimba hayo mashimo ili kwamba ukadumbukie ndani.
Some other people are digging trench so that you fall down, but God sent the angels and cover.
Lakini Mungu anatuma malaika anayafunika. Wewe unaenda kawaida na unafikiri ni kawaida, lakini kwa sababu uliomba ulinzi kabla hujaondoka, na Mungu anakulinda na hayo mabaya yote ambayo yameandaliwa kwa mchana.
You just go and think like it's normal. It's just because of God's protection over your life.
Bwana pewe sifa. Kila siku naitwa leo, kuna maovu mengi ambayo imejaa kwa ile siku.
Every day we got some problems and wickedness.
Kwa hiyo unakuwa mtu wa kuomba ulinzi kabla hujaondoka, sababu usiende kuanguka katika mitego ya shetani.
You have to pray for protection so that you should not fall in Satan's traps.
Sababu ya tano ambayo itakufanya kwamba kweli ukeshe kwa kuomba ulinzi,
The number five reason,
kwa sababu ya safari zako ambazo unazozifanya kila wakati.
because of your daily journey.
Zaburi ya 121 mstari wa 8.
Let's read the book of Psalm 108,
Zaburi ya 128, 21 mstari wa 8. Anilindaye nitokapo niingiapo. Karibu msomaji.
21. Let's read.
21 mstari wa 8. Haleluya.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Si ndio 28?
Ndio.
Samahani, Kiswahili na
121 verse 8 inasema,
tunasoma.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele.
God will protect you whenever you come and you go, now and forever.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukifunga safari,
If you take a journey,
mimi nataka niende sehemu,
you want to go somewhere,
wewe usianze kuangalia gari yangu nilipeleka kwanza ku service, balibadilisha mafuta, balicheke transmission, balicheke engine, balicheke matires, bakasema gari yangu iko sawa, kwa hiyo nina uhakika wa safari.
don't just look at your car. I've taken it to the service. You do oil change, and they check transmission, they check an engine, and they check tires, and they say, my car is good. I'm sure of this journey.
Ukitembelea huo ujinga utaanguka katika mitego ya shetani.
If you just go by that foolishness, you fall into Satan's traps.
Mungu atumie sana. Wewe usiangalie ufupi wa safari.
Don't just see how near the journey is.
Seme ninaenda hapa karibu tu kwa jirani.
I'm just going to the neighbor's house.
Niliona mtu anavuka tu barabara na akagongwa na gari akafa.
I've seen somebody just crossing the road and being hit by the car and died.
Amen, amen. Kila hatua utafanya ya mguu wako, ambia Mungu nilinde.
Every step you make,
Amen, amen.
tell God, protect me.
Sema yeye atakulinda utokapo. Ile wakati unatoka tu, mwambie Mungu unilinde, na yeye atakulinda tena wakati unaporudi.
He will protect you whenever you go. Protect me, God, say. And He will protect you when you come back.
Kwa safari zako zote unazozifanya, uende shuleni, uende kanisani, uende sokoni, uende shuleni, uende kazini, ambia Mungu, mguu wa kwanza uwe wako, wangu wa pili, na huku nizungukwa na jeshi kubwa la malaika wa mbingu.
For every journey you do, you go to school, you come to the church, you go to the market, you go to school, you go to work. Tell God, let the first step be yours and the second be mine, and let me be surrounded by big team of angels.
Sema amena. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu safari zetu hatujui kinaweza kutokea.
Because we don't know what can happen in a minute.
Ni kama kuna giza nene mbele yetu.
So if there's a big darkness in front of us, tell God, God protect me.
Mwambie Mungu unilinde. Hakuna safari mbaya nachukia kama safari ya ndege.
There's no journey very stressful than the air journey, airplane.
Siku moja nilikuwa natoka Colorado naenda Kansas.
When it was coming from Colorado to Kansas,
Sasa inafika ile wakati tunataka fika, wanatuambia hivi ndege inajiandaa inataka kutua.
it's really the time of landing.
Kuna namna wale wapiloti wanafanyaka.
Then the pilot, they do something.
Sasa niliona kama ile wakati alizidisha.
And when he did that, like doing it very.
Akawa kama anaachilia, nikasikia ni kama tunatumbukia. Hey!
When they landed, they were afraid.
Nikaona kila mtu ana Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia Baba, nilindie roho yangu.
And they say, God, protect my heart.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Maana niliona pale hakuna tena kitu kingine.
When landing, it was very dangerous.
Nikamwambia Baba, nilindie roho hapa.
I say, God, protect my heart.
Safari zetu tunahitaji tumwambie Mungu atulinde.
Every time we need to tell God to protect us.
Maana sisi ni vipofu hatuoni.
Because we are blind, we can't see what the enemy has planned.
Maadui wamekwisha kufanya nini? Haya ni maeneo ya muhimu sana ambayo unapaswa kukesha kuomba Mungu akulinde.
This is very important point that you have to be alert. Keep on praying God for protection.
Amen, amen.
Amen.
Nimalizie kwa kusema hivi.
Let me finish by saying this.
Nini kitamshawishi Mungu ili kwamba kulinde?
What will motivate God to protect you?
Yes. Unasema Mungu nilinde, nilinde.
You always say, God, protect me.
Lakini ni kitu gani ambacho kinaweza kumshawishi Mungu ili kwamba aendelee kukulinda?
But what can convince God? What can convince God to protect you?
Nataka nikwambie mambo matatu tu ambayo unaweza ukayafanya na ulinzi wa kimungu unaendelea kuwa juu ya maisha yako kila siku, kila saa na kila dakika.
Let me tell you this three things that you can do, and God's protection will always be upon your life every day, every time, every hour, every minute.
Mungu anaendelea kulinda maisha yako kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
God will be protecting your life.
Oh, kila siku, kila siku, oh, kila saa, mwaminifu.
Yeah.
Kama unapenda uaminifu wa Mungu, wa ulinzi wake juu yako, uendelee kuwa na wewe kila siku, kila saa na kila dakika.
If you want God's faithfulness to protect you every day, every time, every hour, every minute, the first thing you must do,
Jambo la kwanza unapaswa kufanya, kuishi maisha kama vile Ayubu.
live like Job.
Soma Ayubu, hata soma tena jua muda. Ukisoma Ayubu sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza,
Read Job. If you read the first chapter of Job, verse 1, and God said,
Mungu akasema, hakuna mtu ambaye amenipendeza kama Ayubu.
nobody has pleased me like Job.
Seme mtu ambaye ni mwelekevu, ni mnyenyekevu na mkamilifu,
Humble man, very humble and righteous.
mtu mwenye kumcha Mungu kwa kweli.
The one who fear God indeed.
Akamalizia na neno la kusema mtu ambaye anaepukana na maovu.
Somebody who is afraid of doing evil things.
Amen, amen.
Amen.
Ukiishi maisha ya utauwa, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakatifu, mtu wa kuogopa dhambi, na kuambia ulinzi wa Mungu utakulinda kila siku, kila saa na kila dakika.
If you live holy life, life that pleases God, the righteous life, the one who fears sin, I'm telling you that the protection of God will be over you every time, ever.
Atakulinda mchana, atakulinda usiku, atakulinda jioni, atakulinda utokapo uingiapo.
He will protect you day, night, afternoon, in the morning, whenever you come, whenever you go, the grace of protection will be over you because you live holy life.
Neema ya ulinzi itakuwa juu yako kwa sababu unaishi maisha ya utauwa. Bwana pewe sifa.
Amen.
Ukifanya hivyo unajihakikishia ulinzi.
If you do that, you make assurance for protection.
Kanisa ambalo linaogopa kufanya dhambi,
If a church that fears sin,
wana wa Mungu ambao wanamwogopa Mungu hawataki kufanya dhambi,
God's children who fears God, they don't sin.
hata vita viinuke mara 100 wataendelea kudumu milele na milele.
Though the battle may be 1,000 times, they will keep on living forever.
Amen, amen. Sababu ya pili ambayo itakufanya uishi katika ulinzi wa Mungu,
The second thing that will make you to be under God's protection, the faithfulness,
kwamba huwa mkamilifu, ni kupenda maombi na kutoa sadaka au dhabihu.
is you love prayers, you love petition, and you offer up.
Ni kupenda maombi pamoja na kutoa sadaka wala dhabihu.
Loving prayers and give.
Ukisoma yule yule Ayubu sura yake ile ile ya kwanza mstari wake wa 5, utaona kwamba Ayubu ilimubidi wakati mwingine anatoa sadaka kama sacrifice ili kwamba watoto wake waweze kutakasika.
If you read the same Job, the first chapter, verse 5, you see that Job, sometimes he could make sacrifice so that
Akasema yamkini walifanya dhambi.
his children could be clean.
Amen, amen.
Say, amen.
Amen, amen. Na hawa watoto wa Ayubu sema walikuwa watu ambao wanapenda kwenda Jisogeza mbele za Mungu.
And Job's children were also close to God.
Wakristo wengi wamekuwa wadhaifu kuhusu maombi.
Many a Christian have become weak in prayers point.
Kanisani Jumapili tuko wengi. Tangaza maombi mchungaji, uone watafika wangapi.
We are many. You see, Sunday we are many, but during prayers we are few.
Ndio kila mtu anakuambia leo ndio nitaenda fua manguo.
Everybody got reasons.
Leo ndio nitatumika overtime.
Today I will do laundry.
Leo ndio nitatembelea dada yangu.
Today I will work overtime. I'll visit somebody.
Yaani kama kuna maeneo shetani ametuteka zaidi, sisi wa Pentekoste tumerudi sana nyuma kimaombi, na hii inatuondolea ulinzi wa Mungu juu ya maisha yetu.
If the area that Satan has conquered us, especially Pentecostal, we are very behind when it comes to prayers. And this removes God's protection over our life.
Amen, amen. Maana wale ambao wanamkaribia Mungu kila wakati, naye Mungu anawaambia hao watu lazima ataendelea kuwalinda.
Those who are very close to God every time, and God also will protect them.
Kumbuka kuwa unamtolea Mungu sadaka wala dhabihu.
Remember to be giving our sacrifice to God.
Tukizungumza habari za utoaji, watu wanaona kwamba ni wachungaji wanahitaji pesa.
We've been preaching about offering, but people think like we love money.
Mimi siishi kwa pesa za kanisa wala za Mkristo, lakini naishi kwa pesa za Mungu.
He does not survive on church's donation.
Amen, amen. Mungu ananilisha kama ndege ambaye hajua atakula nini, atavaa nini. Ninavaa, ninakula na naendelea na maisha.
God always feed him day and night.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Wewe kama natoa haunitolei, unamtolea Mungu wako.
If you offer, you don't offer for pastors, to pastors.
Amen, amen.
You offer to God.
Kama nakula haikuangalii. Amen, amen.
If I eat, it does not concern you.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Ukitoa sadaka unajiletea ulinzi wa maisha yako.
When you offer sacrifice, you are protecting yourself.
Ukimkaribia Mungu kwa njia ya maombi unajiletea ulinzi wa maisha yako.
When you go to God and do prayers, and the last point, are to fear the Lord, to fear the Lord and obey Him.
Ya mwisho tumalize kabisa kwamba kumcha Mungu na kukubali kumtii, hii itakusaidia.
That will help you.
Soma Isaya 54 mstari wake wa 17.
Isaiah 54.
Hatuna muda wa kusoma, lakini Mungu anasema hivi, seme kila silaha itakayoinuka juu yako
God says, every battle against you shall not prosper.
haitafanyikiwa. Amen, amen. Hiyo ni assurance.
That is assurance.
Mungu anatuhakikishia wana wangu, seme kila silaha itakayoinuka, kila ulimi ambao utanena mabaya juu yako, seme utapiga swata, utapiga swata.
God is ensuring us that every weapon against you, every tongue confessing evil against you shall not prosper.
Batakulaani, kaende kakufie huko, kaende kasifanyikiwe, wewe utaendelea kufanyikiwa.
They will curse you, shall not prosper, and you keep on prospering.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Hakuna ulimi wa mbaya, hakuna laana itakayokamata juu ya mtumishi wa Mungu.
No, no tongue, no curse against you.
Pale kuja anasema seme huo ndo urithi wa wana wa Mungu.
That is protection.
Huo ndo urithi wa watumishi wa Mungu.
That is protection of God's children.
Usifikiri kwamba hauna maadui.
Don't think like you don't have enemies.
Lakini kwa sababu tumekubali kumtii Mungu, tumekubali kutoa maisha yetu tumtumikie Mungu, Mungu ametuambia hivi, usiogope.
But because we offer our life to God, and God tells us that don't be afraid.
Usiogope.
Don't fear.
Kila silaha ya wachawi watatumikisha.
Every weapon of enemies, every plan, every way that you say,
Kila mpango watachukua juu yako. Kila laana yoyote watasema, nguvu watoto wake wote utaishi. Hiyo nyumba yake itabomoka. Hakuna nyumba itabomoka ya Mkristo.
the house will be destroyed. No house will be destroyed.
Amen, amen.
Amen.
Kama yako imejengwa kwenye mchanga inaweza kubomoka.
If yours is built on the sand,
Lakini kama unahakikisha umeijenga kwenye mwamba ndani ya Yesu Kristo, hiyo ndoa itaendelea kuwa salama.
but if you build it on solid rock in Jesus, it will be safe and sound.
Mungu akubariki na libariki neno lake.
May God bless His word and bless you.
Amen. Kwa hiyo kwa kumaliza ni kusihi tusimame tuombe Mungu.
Amen. Amen. Let us stand up so that we pray God.
Sitaki nikuite kwa kutengeneza, lakini nataka nikwambie kwamba tumsite na Mungu aendelee kutulinda.
I don't want to call you for. Let's keep on telling God to protect us.
Ulinde roho na nafsi yangu chini ya damu, chini
Yeah. Chini ya damu, chini ya damu, makosa hofu na shaka
makosa, makosa na